Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Tunaanzia nyuma kidogo kwenye taarifa aliyokuwa ameiweka. Nazungumzia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Shaffih Dauda kutokea Clouds FM na Clouds TV wakati mwingine tena, ambaye pia ni mwasisi wa Ndondo Cup, ambako kumekuwa na taarifa mbalimbali. Aliandika breaking news, akaandika muda wowote kuanzia sasa mwekezaji wa Simba Mohammed Dewji almaarufu kama Mo atatangaza kujiondoa katika klabu hiyo kama mwekezaji. Sababu inayopelekea Mo kufikia hatua hiyo ni kutokuelewana na baadhi ya viongozi kwa baadhi ya mambo. Taarifa zaidi akataja kwamba huenda akaendelea kutujuza ulimwengu pamoja na wadau mbalimbali wa soka nchini. Lakini baadaye pia muda mfupi uliofuata mwenyewe Mohammed Dewji kwenye ukurasa wake wa Twitter pamoja na Instagram akaandika maneno haya: watu wenye nia mbaya kazi yao sio kujenga, ni kuvunja tu, kaa nao mbali. Narudia tena, kaa nao mbali. Narudia kusoma ujumbe huu: watu wenye nia mbaya kazi yao sio kujenga, ni kuvunja tu, kaa nao mbali. Narudia tena, kaa nao mbali. Hii ni official account ya Mohammed Dewji almaarufu kama Mo. Sijajua kuna kipi ambacho kitakuwa kinachukua nafasi kwenye hili, ukiwanisha taarifa ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwenye ukurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na Twitter kuhusiana na hili. Lakini mwenyekiti wa bodi ya udhamini wa Simba Mohammed Dewji Mo leo ameandika ujumbe huo mzito kwenye ukurasa wake wa Twitter ambao umekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu mbalimbali wakionekana kuoanisha ujumbe huo pamoja na kile alichokiandika Shaffih Dauda. Mohammed Dewji ameandika kama alivyokuambia, watu wenye nia mbaya kazi yao ni kuvunja tu, kaa nao mbali. Narudia, kaa nao mbali, kama unavyosomeka ujumbe huo. Lakini kubwa zaidi ikioanishwa kuhusiana na kutokuelewana na baadhi ya viongozi kwenye baadhi ya mambo ambayo inaonekana ni ya mipango zaidi ya Simba kuelekea mbele ama kusonga mbele. Tusubiri kuona, huenda kukaa na taarifa nyingine ya tofauti na hii ama aliyoandika Shaffih Dauda yakatimia kwenye kurasa wake wa Instagram kuhusiana na taarifa hiyo, baada ya kuchukua kile alichokisema ama alichokiandika Mohammed Dewji na yeye kuoanisha na kuandika taarifa hiyo ambayo imesomeka huenda dakika yoyote na muda wowote akaachana na kuwa mwekezaji. Lakini pia tunajua kwa utaratibu, upo utaratibu wa kuacha kuwa mwekezaji na upo utaratibu pia wa kuendelea kuwa mwekezaji wa timu hiyo. Makubaliano ya awali yakoje na mkataba wa awali umekaaje? Yote kwa yote ni mambo ambayo yatasababisha kuweza kuwa na mwafaka juu ya hili ambalo linaendelea. Hizi ni taarifa tu za awali kuhusiana na tukio hili na taarifa hizi, lakini tutaendelea kukujuza zaidi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kuhusiana na Mohammed Dewji almaarufu kama Mo ambaye ameweza kuandika, lakini pia taarifa itakuwa confirmed kuhusiana na kile alichokiandika Shaffih pamoja na ambacho kinaoanishwa na alichokiandika Mohammed Dewji almaarufu kama Mo, tajiri mdogo huenda barani Afrika na Afrika Mashariki kwa jumla. Mimi ni Kevin Novati, endelea kutufuatilia kupitia Dream Online TV, nitakuletea kuhusiana na mwendelezo wa taarifa hii na kile ambacho kitaendelea kuhusiana na taarifa hii. Huenda yajayo yakawa yanafurahisha, lakini wengi wamekuwa kiutani utani wakimtaja Ajibu miongoni mwa gundu kubwa zaidi kuweza kutua Simba. Baada ya kutua tu mitandao ya kijamii kwanza ikacheza, lakini pia baada ya kutua Mohammed Dewji naye yanatokea haya baadaye na wakati mwingine tena.